Kitu cha kwanza ni tukae chonjo.
Okay.
Ili ikiwa tumegundua kwamba kuna uwezekano kwamba kuna ugonjwa wa Ebola hapa, basi tuchukue hatua papo hapo mara moja, tumfikishe yule mgonjwa kwa kituo cha afya ili apatiwe matibabu na apatiwe isolation ili ule ugonjwa usienee.
Okay.
Lile ni jukumu la kwanza. Of course huyu mgonjwa sasa pia lazima ahudumiwe, kwa sababu kumbuka huyu mgonjwa ako na shida, anaharisha, ako na homa, anatapika, pengine atakuwa dehydrated, atakuwa na ukosefu wa maji mwilini, lazima aongezewe maji, pengine aongezewe chumvi, kwa sababu pengine level ya chumvi yeah.
Kweli. Kweli. Ya kuharisha na kuonenea, yeah.
So matibabu haya yote atataka kuyapata anyway, lakini muhimu ni kwamba kwa upande wa mamlaka ya afya ni kujua ile contact tracing, inaitwa contact tracing. Kama mtu fulani imethibitishwa kwamba amekuwa na ugonjwa wa Ebola, basi lazima tupate kujua ni wangapi wengine ambao walimkaribia, pengine walimhudumia, na wale ambao contacts lazima tupate kuwajua ili tuweze kuwafika na kuwaambia kwamba kuna uwezekano kwamba wewe umekuwa na contact na mgonjwa wa Ebola.
Ebola. Pia nyinyi mumewekwa.
Tafadhali katika siku zijazo 21, tafadhali hebu wewe uingie kwa quarantine, na wewe punde wewe ukianza kupata symptoms, tafadhali utujulishe, na sisi pia tutakuja, tutakuchukua, tutakupeleka hospitali.
Jiweke kando.
Na katika mamlaka ya afya, County Department of Health, counties tofauti tofauti, counties zote wako na hawa contact tracing personnel wako, na wana ujuzi wa namna ya kuwa identify contacts na kuwafuatilia na huwa wanawapigia simu kila siku kujua hali yao ya afya, na punde tu ile hali yao ya afya inaanza
Okay. Hali zao, yeah. Badilika.
kuzoroteka, wanachukuliwa, wanapatiwa treatment.
Wanapelekwa isolation. Okay, na I think kufanya hivyo pia inasaidia ili kuto kuenea.
So
Manake zote ni njia za kuhakikisha kuwa maambukizi hayaenei.
exactly, hayaenei.
Yeah, na ambao watu wengi wasiweze kupatikaniwa na maambukizi kama hayo.
Yeah. Sasa
Naam.
prevention nyingine muhimu sana, na hiyo tumepata kujua katika ile sehemu, zile eneo ambayo huu ugonjwa unaenea hivi sasa, ni mazishi.
Okay.
Katika kuwazika wale ambao hawakunusurika na wale ambao walipoteza maisha yao kutokana na huu ugonjwa wa Ebola, basi ni muhimu sana miili yao ihifadhiwe vizuri sana na wapatiwe mazishi haraka iwezekanavyo.
Wa Ebola. Okay.
Na hapo especially sisi Waislamu itatubidi kama imejulikana kwamba mgonjwa amepoteza maisha yake kwa ugonjwa wa Ebola, basi kwa upande wetu, kwa dini yetu, pengine itatufaa sisi tuseme haya sasa, ingawa huyu mgonjwa anastahili kufanyiwa ghusl ya kawaida, basi pengine hapa sisi kama Waislamu tutaamua kwamba hatutampatia ghusl ya kawaida, kwa sababu katika kumpatia ile ghusl ya kawaida kuna uwezekano wale ambao watampatia hiyo ghusl, hiyo maiti ghusl, basi wao pia wanaweza kuambukizwa.
Okay. Okay.
So kama Waislamu pengine tukishajua kwamba mgonjwa fulani alipoteza maisha yake kwa ugonjwa wa Ebola, basi pengine kuna uwezekano wa kumfanyia ghusl ya tayammum na halafu awekwe kwa ile mfuko speciali na halafu azikwe mara moja.
Okay.
So So mazishi ndio imejulikana huko Kongo kwamba katika mazishi ndio watu wengi pia wanaambukizwa wakati wa mazishi.
Wanaambukizwa.